Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV, kama kawaida ilivyo, usio bana, jukumu lako ni moja tu, kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kuwashtua washikaji zako waje kuenjoy na habari zinazopatikana Mwendokasi TV. Jukumu lako pia lingine ni kutosahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kutufollow kupitia kwa site wa Instagram @MwendokasiTV. Itakuwa umefanya jambo la msingi kinoma. Mimi naitwa Falcon pale Instagram pia Falcon Life, ni follow, njoo tupige story kibao. Jana ilikuwa ni siku yenye vitu vingi sana, usio bana, kulikuwa na show ya mziki mnene iliyofanyika Mtwara, kina Harmonize na wasanii wengi waliperform kule, lakini pia Diamond alikuwa kikiwasha kule Stockholm, Sweden, lakini pia Nandy alikuwa kikiwasha kwenye Nandy Festival, au sio bana? Nandy Festival ilifanyika Songea na alika wasanii kibao kwa ajili ya kufanya performance kwenye Nandy Festival pale Songea mwaka huu, ambako ikiwa ni show ya kwanza ya Nandy Festival, au sio bana? So jana Nandy alifanya vitu kibao. Moja kati ya kitu ambacho kilifanyika jana ni ile surprise ya kudondosha wasanii kibao ambao walikuwa wakiperform pale, lakini kingine alifanya sold out pia. Show ilikuwa nzuri, ilijaza, mashabiki walijaa, ni mwanzo mpaka mwisho, au sio? Tiketi ziliisha pia mapema. So Nandy alifanya surprise ya kuleta wale wasanii ambao hawakuwa kwenye list before, yani ilikuwa kama surprise artist ambao walikuja kwa ajili ya kuwashangaza watu. Na kupitia Instagram ya Nandy ameposti pale show, inaonekana Rayvanny akiwa anapanda stejini na nyimbo ya Maboko feature Diamond Platnumz, ambako ameandika caption Nandy, tunaposema tuko vere ni kama hivi, Songea mmejua kuniliza, sold out show, surprise artist, akamtagi Rayvanny, we did this bro, thank you so much. Mkiwa mnaambiwa na masurprise yatakuwepo ndo kama hivi, don't miss the show, akaandika Nandy Festival 2022 tuko vere, au sio bana? Baadaye pia Rayvanny alidondoka kwenye comment pale akaandika so proud of you queen, akamtagi Nandy, akamtagi pia na Billnass, thanks for having me, akaweka emoji za moto na chui. Billnass pia alidondoka akamtagi Rayvanny akaandika next level shot, au sio bana? So hii ni show ambayo Nandy amefanya siku ya jana, lakini pia akamwalika Rayvanny ambaye alipiga bonge la show. Pengine pia hii ni show ya kwanza Rayvanny after kuachana lebo yake iliyokuwa akimsimamia kwa muda kama miaka mitano sita hivi, WCB Wasafi. Baadaye pia late mfalme wa Bongo Flava King Kiba alidondoka pia na kuja kufanya surprise nyingine ya pili, au sio bana? Official King Kiba alikuja kufanya surprise nyingine. Haikuwa surprise kama kwa maana ya kwamba alikuwa hawajulikani, anaweza kuwepo, lakini ni surprise kumuona official, of course kumuona Alikiba akiwa na perform sehemu show kali, watu kibao walijaa. Lakini pia Nandy alimposti kupitia IG na kuandika wanamuita King, akamtag official Alikiba, thank you bro, we did this, asante kwa love ya kutosha. Songea mna sifa sana, viingilio kwenu sio shida, mmetapika kinoma. Nandy Festival 2022, akaweka pale emojis of fire. So Nandy jana alijaza, lakini Rayvanny na Alikiba ni kwa wasanii ambao waliperform pale. Pengine ni kipindi kinapita kidogo kwa kuwaona wasanii wakiwa na perform kwa namna hii, kwa maana msanii ambaye alikuwa ana perform ama alikuwa ni msanii ambaye alikuwa kwenye lebo ya Wasafi, Rayvanny ambaye kwa sasa ametoka kuperform stage moja na Alikiba kwa miaka hivi karibuni kidogo ilikuwa changamoto, lakini sasa hivi tumeanza kuona baada ya Rayvanny kuwa amejichenga kutokea kule Wasafi na kudondokea upande huu. So all in all it's good. Pengine tutaona Nandy Festival ya wakati ujao, labda Harmonize akialikwa pia, labda Rayvanny atakuwepo, anaweza kuperform pia pamoja. Yote yanaweza kutokea. Sisi ni kuangalia tunakuona kile ambacho kitatokea ili kuweza kukuhabarisha. Mimi naitwa Falcon pale Instagram Falcon Life underscore to follow, Instagram wa Mwendokasi TV, subscribe hapo, like, share, pitia video kibao ambazo zina madini mengi ambayo hujayaona, unaweza kuyaona ukapata taarifa pia ukajifunza ukaenjoy kwa kufahamu mengi zaidi, lakini pia ukatoa maoni yako, kwa sababu moja kati ya jambo muhimu zaidi ni kutoa pia maoni. So unaweza kutoa maoni yako hapo kwenye comment YouTube Mwendokasi TV. For now ladies and gentlemen, Falcon ina sign out.